Ya rehema. Haleluya. Ya, tunasema kwamba zipo nguvu ambazo zinafanya tuweze kuona vitu visivyoonekana, na hizi nguvu zipo tano. Nguvu namba moja ni nguvu ya maombi. Maombi haya yapo katika njia tatu, ambapo namba moja kuombewa, namba mbili kuomba mwenyewe siku zote, na namba tatu ni kuomba rehema kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Amen. Nguvu namba mbili ni kuwapa watu sadaka nyingi, kuwapa watu sadaka nyingi au kufanya matendo ya huruma kwa watu. Haleluya. Amen. Kuwapa watu sadaka nyingi, kitu mojawapo na cha msingi sana kilichomfanya Kornelio tafunuliwe au kumwona nani malaika, ilikuwa ni kutoa sadaka nyingi kwa watu, kutoa sadaka nyingi kwa watu. Tukisoma Matendo ile Matendo 10, ile Matendo 10 mstari wa kwanza mpaka 3 inaelezea vizuri sana namna ambayo Kornelio alikuwa mtoaji wa nini, sadaka nyingi sana kwa watu. Hapa inasema kama mstari namba 2 unasema kwamba mtu mtauwa mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Kilichomfanya Kornelio amuone Mungu, afunuliwe siri za Mungu, vilikuwa ni vitu viwili tu. Namba moja ilikuwa nini? Sadaka zake nyingi kwa nini kutoa kwa nini watu, lakini pia ilikuwa ni kumwomba Mungu daima. Kumbe hapa ipo nguvu ambayo imo ndani ya kutoa sadaka kwa watu. Ipo nguvu ambayo imekuwa imefichwa kwenye kutoa sadaka kwa watu. Haleluya. Watu hapa, watu wapo kwa aina nyingi sana. Kuna watumishi wa Mungu, kuna wahitaji mbalimbali. Hivyo watu wapo wengi sana. Kuna neno hapa hajaelezewa kwamba alikuwa anatoa kwa watu gani, lakini madam ni watu, kwa alikuwa ni mtoaji kwa watu, na palikuwa anatoa sadaka nyingi sana. Hivyo kumbe ukigusa mioyo ya watu pia unakuwa umemgusa Mungu. Haleluya. Amen. Hivyo ukigusa watu unakuwa umemgusa pia Mungu, naye anaachilia nguvu zake ndani yako ili uweze kuona mbele zaidi, hata uweze kusaidia watu wengine zaidi. Amen. Kuna ile hapa alipopewa ile nguvu akaona, alipewa maelekezo ambayo pia alimsaidia yeye pia nyumba yake yote kupiga hatua zaidi. Yeye alipewa mwanga ambao ulimpeleka hatua nyingine zaidi. Na hii ilikuwa source kubwa ni kutoa sadaka nyingi sana. Kwa nini? Kwa watu. Haleluya. Amen. Lakini pia tunamwona mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Dorcas au Tabitha. Huyu pia alikuwa anatenda matendo mema kwa watu, hata alipokuja kufa alikuwa anakaa mji wa nini? Lida. Lakini alipokuja kufa, kilichomfanya mpaka ombea kufufuka ilikuwa ni matendo yake mema, ilikuwa ni utoaji. Alikuwa anashona zile kanzu, alikuwa anashona nguo, anashona kanzu, anawapa watu. Watu walimfuata Petro wakamuonyesha kwamba huyu mtu aliyekufa ameshona nguo hizi hapa, ziangalie.
Itakuwa kumbe nina kila ni sababu ya nini kumwombea mtu kama huyu ili aweze kuwepo. Ni mtu wa muhimu sana. Nguvu namba 2 ni nguvu ya kuwapa watu sadaka nyingi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen. Sadaka zimeficha siri nyingi sana za Mungu. Sadaka zimeficha siri nyingi sana za Mungu. Tukiwa mtoaji mzuri sana, tukiwa makini sana kwenye kutoa, Mungu atakubariki zaidi, zaidi. Yani tutafunuliwa, tutafunguliwa katika hekima ambazo tutakuwa tupataji zaidi ya njia ambazo tulikuwa tunatumia nini? Tulikuwa tunatumia mwanzo. Bwana asifiwe sana. Amen. Nguvu ya utoaji. Haleluya. Amen. Twende nguvu ya tatu. Twende nguvu ya tatu ambao mlikuwa mpo, tulikuwa tunazungumzia nguvu ya kuona visivyoonekana.